Naam, asante sana studio na habari ya wakati huu mtazamaji wa Baragum Live kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela na kama ilivyo ada tumekuwa na mfululizo wa matangazo ya moja kwa moja tukifanya mahojiano na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifika hapa kwa lengo la kufanya nao mahojiano ili kujua taarifa mbalimbali, lakini pia na kukueleza sehemu gani sahihi ambayo unapaswa wewe kuchagua kwa namna moja au nyingine. Na niwashukuru sana wote ambao wanashirikiana nasi kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda. Tunashukuru sana kwa Serena Hotel ambao wao wameweza kutupa nafasi ya kuweka kambi hapa na kuweza kufanya mahojiano haya. Tunasema asante sana Serena Hotel, lakini pia shukrani sana kwa TANAPA. Na leo imekuwa bahati kwelikweli, na tumemwalika hapa Amir Salumu ambaye ni meneja msaidizi Serena Hotel hapa Zanzibar, miongoni mwa hoteli za kimataifa zinapokea wageni kutoka ndani ya nchi yetu ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Na mgeni akifika hapa kwa hakika anafurahia kuona ni huduma bora ambazo zinapatikana hapa na ni huduma ambazo zitakufanya uwe comfortable mara ya kufika hapa. Tutazungumzia huduma za hoteli na ufanisi wake, na ufanisi mzuri huu wameonyesha Serena hapa Unguja Zanzibar. Habari ya asubuhi Amir Salum, meneja msaidizi Serena Hotel hapa Zanzibar. Habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ni nzuri kabisa.
Ndio. Ama kwa hakika mimi niwe mkweli, tangu nimepokelewa hapa nimepata uzoefu wa kutosha na huduma bora, kwanza kuanzia breakfast, lunch mpaka dinner.
Ndio, ndio.
Vimekuwa ni vyakula ambavyo vina ubunifu. Nataka nianze kuzungumza kwanza mimi kidogo, lakini pia vyumba vyenu vyenye ubora na usafi wa hali ya juu. Naomba niwapongeze sana kwa hili, hongereni sana.
Asante, asante kwa hilo, asante sana.
Ndio. Tu mtazamaji afahamu hivi sasa kwa nini mteja anapaswa kuchagua Serena Hotel Zanzibar?
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Wateja wetu wanapaswa kuchagua Zanzibar Serena Hotel kwa sababu kwanza ni 5 star hotel, pili service zetu ni nzuri ukilinganisha na wengine, kwa sababu sisi ni 5 star hotel na tumeanza hapa Stone Town, ni wa mwanzo kabisa, na service zetu ni nzuri na tunaendelea kutoa service nzuri kiasi kwamba mgeni akikaa leo basi atarudi tena.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani hiyo ni utamaduni wetu, tunakuwa tuna create repeat guest.
Sawa sawa. Ndio.
Tunatengeneza repeat guest kutokana na huduma ambazo tunatoa.
Sawa sawa.
Mgeni anafurahia, anarudi tena, na mgeni kwetu sisi ni mfalme, na kutokana na hospitality na namna ambavyo tuna muhendo from the day one, basi lazima tu atarudi.
Ndio. Yeah. Sawa sawa. Na ni huduma gani ambazo zinapatikana hapa Serena Hotel Zanzibar?
Sisi tunatoa huduma zote ambazo zinatolewa kwenye mahoteli mengine ikiwemo malazi, chakula, vinywaji, transport, excursion. Hizo ni huduma zote ambazo tunatoa.
Ndio, sawa sawa.
Yeah.
Yeah. Ni kwa namna gani mnamfuatilia mteja wenu ambaye tayari ameshafanya booking na anapotoa taarifa kwamba naanza safari yangu ya kuja Zanzibar na nitafikia hapo hotelini kwenu?
Yeah. Asante. Yeah, kitu cha kwanza kwa sababu tayari tuko na details zake ikiwemo telephone number, email address. Kwa hiyo tunamuuliza, je, utahitaji tukupokee airport? Akisema yes, nitahitaji transfer from the airport. Kwa hiyo tuna organize transfer, tunampokea kutoka airport, tunamleta hotelini. Akifika hotelini tuna mcheck in, anapata huduma ya chumba. Baadaye wakati tukiendelea na process za check in, tunampatia briefing.
Ndio.
Sasa miongoni mwa briefing tunaelezea kile ambacho tuko nacho, zikiwemo package za excursion, labda atahitaji kufanya Stone Town tour, Spice tour, Dolphin, Sandy Bank.
Okay.
Pia Akiweko hapa ndani tuko na restaurant mbili.
Ndio.
Tuko na Baharia Restaurant ambayo ni normal restaurant kwa ajili ya breakfast, lunch na dinner.
Ndio.
Pia tuko na very special restaurant ambayo inaitwa Terrace Restaurant, iko upstairs, hiyo ni seafood restaurant.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo hizo ni details ambazo mgeni akifika ama kabla hajafika tunampatia.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa ni choice yake, akiamua kwenda Terrace Restaurant kuenjoy seafood, tunamuallocate huko, tunamwelekeza wapi inapatikana.
Sawa sawa. Na kwenye upande wa vyakula nataka nifahamu kitu kimoja, ni kwamba tunapokea wageni kutoka mataifa mbalimbali hivi sasa, na sisi Tanzania hapa mgeni akifika kwako tunamwambia jisikie huko nyumbani.
Ndio. Ndio. Yes.
Kujisikia huko nyumbani pamoja na kuhakikisha kwamba vyakula ambavyo vinakula huenda wakati mwingine nyumbani kwake huko vinapatikana hapa. Kwa mfano vyakula vya mataifa mbalimbali pia vinapatikana hapa.
Ndio. Yes, hapa tuko na vyakula tofauti tofauti ambao sana wanakuwa na selection labda Indian food pia tuko nayo. Tuko na Indian food, kwa hiyo wasiwe na hofu. Aina yote ya chakula ambacho unahitaji sisi tutakutayarishia.
Okay.
Tuko na mashefu wazoefu waloenda shule, kwa hiyo watakupikia chakula chochote kile.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Kuna wakati mwingine watalii hawa wanaokuja hapa anataka kupata experience ya vyakula vya Kitanzania vile vya asili, navyo vinapatikana.
Vinapatikana. Tuko na Swahili Night ambayo inakuwa ni Friday. Tunakuwa na vyakula vya Kiswahili, Swahili dish.
Ndio.
Kwa hiyo tuna selection nyingi kwa kweli.
Sawa. Kuna wengine ambao wanatamani kufika hotelini lakini kwa kupata huduma za vinywaji tu na vyakula, na pia kuja kupata muonekano mzuri wa bahari ambayo inaonekana hapa, kupata view, wanaruhusiwa pia na wao.
Ndio. Ndio. Wa view, yes. Yes, wanaruhusiwa na tunawakaribisha sana kwamba waje, hata kama hauji kwa accommodation, unaweza ukaja ukapata vinywaji, ukapata chakula, ukaenjoy utajiri wa view ambao tuko nao hapa Zanzibar Serena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa mtu ambaye hajaifika Zanzibar na hajaifika hapa Serena Hotel Zanzibar, ni nataka umweleze mnapatikana wapi na njia ambazo anaweza akafika hapa, labda kutoka bandarini, kutoka airport na sehemu nyingine yote, lakini pia na mawasiliano ya simu kwamba akihitaji kuwasiliana aweke booking na mitandao mingine ambayo ni rasmi kwa ajili ya kutoa taarifa na kufanya booking.
Ndio. Yeah. Ndio.
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Zanzibar Serena Hotel tuko Stone Town, Shangani, naweza nikasema Shangani Street, Kelele Square. Hiyo ni address yetu na box yetu ni 4151.
Sawa sawa.
Email address unaweza ukatuma email kwa zanzibar@serena.co.tz ama zanzibar@serenahotels.com. Hizo email address ukituma katika hizo yote utatupata.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ama kwa upande wa telephone number ni +255 744 440011.
Sawa sawa.
Yeah, ama +255 744 0010.
Ndio.
Hizo ni telephone number zetu. Anytime ukitupigia utatupata.
Sawa sawa. Tutarudia tena baadaye namba kwa msisitizo zaidi. Usikisema oh, zilinipita, tarudia kwa dakika chache za mwishoni.
Ila kubwa ambalo nataka kuwasisitiza particularly East African, wa Tanzania, wa Kenya, hasa wa Tanzania wale ambao labda wana imani kwamba labda Serena ni very expensive, sio kweli.
Ehe. Ndio. Ndio.
Sisi tuko na a la carte menu pale, ukija unachagua kile ambacho unataka, kile ambacho una afford.
Ehe. Ndio. Ndio.
Ambapo a la carte mara nyingi inakuwa na selection, inakuwa na bei tofauti tofauti.
Kwa hiyo wasisikize maneno ya kwamba labda Serena ni expensive. No, no. Hata room zetu sisi ingawa ni nyota 5, lakini tumekujali Mtanzania.
Ingawa ni nyota 5. Lakini tumekujali wewe Mtanzania muhadimu mwenzangu.
Hata accommodation wa Tanzania wako na very special rate ambao huwa tunawapatia.
Oh, safi. Ndio.
Kwa hiyo watu wawasiliane na sisi tu, wataenjoy huduma zetu.
Ndio.
Waondoe kabisa ile concept ya kwamba Serena ni expensive, hakuna. Yani Serena ni sehemu ambayo sisi tuko hapa kiservice.
Sawa sawa.
Yani tunajali sana service, tunajali wateja, ya tunajali sana huduma.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo waje sana na watu tuwasiliane kwa sababu nimeshatoa contact zetu ya ni +255 744 0011 ama +255 700, sorry, +255 744 0010.
Sawa sawa. Ndio. Naomba urudie namba. So. Ndio.
Ya hizo ndo telephone namba zetu.
Ndio.
Ukipiga anytime 24 hours hizo namba zinapatikana.
Sawa sawa.
Ama kwa upande wa namba yangu mimi ni +255 7 786 999 076.
Sawa sawa.
Nitairudia ni +255 786 99 076.
Sawa sawa.
Hiyo hata kwa WhatsApp mtu anaweza akanitumia booking anytime, kwa sababu huwa ni namba ya ofisini, kwa hiyo times 24 hours iko on.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndio, sawa. Kwa sisi wahadimu kwa dakika chache ni 0786 999 076 kwa sisi wahadimu.
Yes. Ehe, 076. Yes.
Nikushukuru sana Amir Salum ambaye yeye ni msaidizi, meneja msaidizi Serena Hotel hapa Zanzibar.
Asante. Salu. Yes. Yes.
Asante sana kwa ukarimu wenu, asante sana kwa huduma ambazo umetupa.
Asante.
Kwa hakika nimelala Serena hapa, hata ndoto ambazo naota ni ndoto nzuri, sijaota ndoto nakimbizwa.
Sawa sawa. Asante.
Shukrani sana kwa huduma zenu.
Asante, asante. Nashukuru.
Asante mtazamaji, tunarejesha matangazo haya ya moja kwa moja kwenye mahojiano na meneja msaidizi hapa Serena Hotel.
Asante.
Bado tupo hapa kwa ajili ya kuelezea mapinduzi ya Zanzibar ambayo ilifanyika mwaka 1964 na tarajia mwendelezo wa vipindi mbalimbali na tutakuja kuona wageni mbalimbali kesho asubuhi na kesho usiku. Endelea kufuatilia Channel 10 kilicho bora. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela.